Naitwa Pretty Kindy, ni msanii wa filamu, vile vile nafanya muziki. Naomba niombe radhi kwa Tanzania wote kwa hiki ambacho nilichokifanya. Najua kwamba natambua nimefanya kosa. Naomba niombe msamaha aweze kunisamehe. Pia naomba msamaha kwa mashabiki zangu pia. Yaani nachukulia kwamba hiki kitu kilichotokea nitaweza kujifunza. Kwa nitakuwa Pretty Kindy ambaye ni mpya na nitafanya yale ambayo yanatakiwa katika jamii. Asanteni. Ya, nipo kwenye sanaa kwa muda mrefu, nilikuwa nafanya movie, so nimeingia kwenye muziki mwezi wa 12 mwaka ulioisha. Yeah. Yaani kwa upande, yaani niseme kwamba inategemea na mtu, lakini kwa upande wangu nimepitiwa, yani nimekosea. Najua kwamba nimepitia, sio kwamba nilikusudia kufanya kile. Baada ya hapo ile picha niliweza kuiondoa, kwa hiyo nilikosea. Yaani sidhani kwamba tayari nishajua kwamba lile ni kosa na niko tayari kujirekebisha.
Unawaambiaje sasa wasanii wenzio wenye tabia kama hiyo ya kuposti picha ambazo zinakuwa ni kinyume na maadili?
Okay. Nachoweza tu kuambia kwamba waweze kujirekebisha, waweze kuposti moja, yaani tuweze kurekebika kwa hasa sisi wanawake tuweze kujirekebisha kwa jinsi ambavyo tunavyovaa na sina kingi cha kuongea, sorry.
Labda kwa nini amepewa adhabu na miongozo ipi ambayo imetumika? Miongozo ambayo Mheshimiwa Waziri ameitumia, moja, katika sheria kifungu cha 4, waziri ana mamlaka ya kuagiza baraza kufanya lolote. Lakini kanuni ya mwaka 2005 za baraza ziko wazi kabisa katika eneo la mavazi kwamba msanii anatakiwa katika eneo la mavazi awe na mavazi ambayo yenye stara, na mavazi hayo katika kazi ya sanaa ambayo hayamdhalilishi mwenyewe lakini hayamdhalilishi mtazamaji. Sasa kuna adhabu kwa mujibu wa kanuni hizi kwamba moja, kufanya kazi bila usajili ni kosa, lakini hata kama amesajiliwa, adhabu akikiuka sheria, kanuni na taratibu, anaweza kufutiwa usajili kama amesajiliwa. Lakini kuna swala zima la kwamba kuna adhabu. Kuna adhabu ambazo kuna faini ambayo kanuni inasema isiyopungua 50,000, ina maana ni zaidi ya 50,000. Lakini kuna kumsimamisha kufanya shughuli za sanaa kwa kipindi kisichopungua miezi 6. Na ndio maana mheshimiwa ameona kwamba kipindi cha chini kabisa cha kumfungia msanii ni kisichopungua miezi 6.